Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani wa Kristo. Neno la ikumbushe akili yangu ni jitakaseni nafsi zenu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani wa Kristo. Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Neno jiosheni linaongea na wewe mwanadamu, kuwa wewe ujitakase kwa maji ya utakaso. Kitabu cha Hesabu 31 mstari wa 19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Nanyi fanyeni matuo yenu nje ya marago muda wa siku 7. Mtu awaye yote aliyemuua mtu na awaye yote aliyemgusa mtu aliyeuawa, jitakaseni nafsi zenu siku ya tatu, na siku ya saba ninyi na mateka yenu. Utakaso uko aina mbili. Aina ya kwanza ni mwanadamu kuacha maovu yake. Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Aina ya pili ya utakaso ni kutumia maji matakatifu ili kuiosha nafsi yako, ili kuondoa unajisi wa kugusana. Kitabu cha Hesabu 19 mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Mtu awaye yote agusaye maiti wa mtu aliyekufa asijitakase, yuatie unajisi maskani ya Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na Israeli, maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, unajisi wake ukali juu yake bado. Maji ya farakano ni maji ya kuondoa unajisi, laana, kimavi, nuksi, mikosi, kukataliwa, chuma ulete. Kitabu cha Hesabu 19 mstari wa 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Lakini mtu atakayekuwa najisi naye hataki kujitakasa, mtu huyo atakatiliwa mbali katika mkutano, kwa sababu amepatia unajisi mahali patakatifu pa Bwana. Hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, yeye yu najisi. Unajisi huo hauonekani, ni kama pepo likiwa ndani ya mtu, huwa halionekani. Ili kuona kuwa nimenajisika, lazima uwe na macho ya Yesu Kristo mkombozi. Utakaso wa kuondoa unajisi ni wa lazima kwa watu wote wanaoshiriki mwili wa Kristo. Kitabu cha Hesabu 31 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kila kitu kiwezacho kuuhimili moto mtakipitisha katika moto, nacho kitakuwa safi. Pamoja na haya kitatakaswa kwa hayo maji ya farakano, na kila kitu kisichouhimili moto mtakipitisha katika hayo maji. Kristo aliwatakasa wanafunzi ili awaondolee wanafunzi unajisi. Kitabu cha Yohana 13 mstari wa 5 hadi wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawazwa miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, Si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Kristo aliwauliza swali zuri. Je, mnajua kwa nini nimewatakasa? Kitabu cha Yohana 13 mstari wa 13 hadi wa 19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtumwa si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa. Aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia, kabla hayajatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote niliyempeleka anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyempeleka. Amen.